Huwezi kuachwa. Unapoombea na wewe utaweza kaingia hapo. Sasa kuna mtu anasema sasa nitaenda kumkatishia kwa hivi, hawezi kukosa 10,000. Hebu apigwe kwa jina la Yesu. Kuna kitu kimoja mjifunze watu wa Mungu. Mtu akishuhudia kitu cha pesa, tunapomwombea, wewe usiende kumjaribu. Kumuomba pesa ni kumjaribu. Alafu pia ni kujidharaulisha na ni kumwaibisha Mungu wako. Ukishamwombea mtu akitoa shuhuda hapa, ametoa hata shuhuda, amesema nashukuru Mungu nimepata fedha. Haina maana kwamba hizo fedha za kwako wewe unayesikia. Hiyo fedha ni ya majukumu ya kwake. Sasa usiende kuanza kutafuta ni azime, najua mimi na madeni mengi, unaanza kujieleza eleza. Unavieleza vya nini hivi? Shindwa. Naiombea familia yake iwe istawi. Mimi nakuombea kwa moyo wote ustawi, hata kama utaenda kuishi kwenye magorofa 200.
Amen.
Nenda na familia yako ikajinome huko, ifurahie Yesu. Najua saa hizi baby atakuwa anashika tu mkono hivi kwenye ndege, twende.
Amen.
Sasa wewe baby wake, hiyo kampuni yako izimishe kwanza. Itainuka baadaye. Zimisha kwanza ifike hii iende. Na yule ana kampuni yake. Jamani, huyo ana kampuni yake na yeye.
Amen, amen.
Naye tutaiombea kampuni yake itakapofika eneo fulani.
Amen.
Hata wewe pia ukipata tunakuombea.
Amen.
Lakini baadaye, baada ya hapo mwishoni tutaomba vyeti vyenu, vile vitu vyenu vinavyohusiana kampuni tutaviombea.
Amen.
Tutaombea hiyo. Kwa hiyo na yule pale ana kampuni na mwingine aliye hapa